NBC Championship League. Championship League Highlights.
Karibu sana Rock City, karibu sana katika show za NBC Championship League. Hizi ni timu mbili ambazo zinakwenda kukutana hapa, COPCO wenyeji, lakini pia wanakwenda kukutana na Mbuni Football Club kutokea Arusha. Kama ambavyo utakuwa unatazama hapo GC wa mchezo Ali kutokea Dar es Salaam, Ali Kiwanga akiwa anafurahi kweli kweli, anaijaribu pitch kuona kama iko tayari kwa ajili ya mchezo, wakati timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani. Hii ni Rock City, hapa ni Mwanza. Utaratibu wetu ni ule ule. Unapoiona milima basi ujue pia ni fursa ya watu kuweka makazi na kupata upepo mzuri kabisa wa ziwa Victoria, na ndicho ambacho tunakifanya huku Mwanza, kama ambavyo ilivyo katika maeneo tofauti tofauti, kama wanavyofanya Mbeya, pia Mwanza tunafanya kwa utaratibu na namna ile ile. Hii ni namna yetu, ni utaratibu wetu, na sisi ndio ambao tumeamua. Hizi ni timu mbili kwa maana ya COPCO ambao wamevalia uzi mweupe ukiwa na fito za bluu, lakini waliovalia uzi mwekundu wenye fito nyeupe hao ni Mbuni kutokea Arusha. COPCO wenyewe ni wenyeji wa hapa Mwanza. Rajesh Kotecha akirejea katika kikosi akiwa amekosekana katika michezo iliyopita. Hii leo anarejea kwa mara ya kwanza mara baada ya kuwa nje kwa muda mrefu kweli kweli, na ndicho ambacho kinafanyika. Huyo hapo Paul Bukaba Bundala, nyota wa zamani wa kikosi cha Simba, hii leo pia akiwa anatumika katika kikosi cha wekundu, lakini hawa ni wekundu kutokea Arusha. Mwa zamani kidogo alikuwa pia nahodha wa kikosi cha Simba Paul Bukaba Bundala. Hii leo pia anaaminiwa na kocha Leonard Budeba kukiongoza kikosi cha Mbuni kutokea Arusha. Salim Aiye naye pia anapasha akiwa ametoka kukosekana katika mchezo uliopita. Ni COPCO dhidi ya Mbuni katika uwanja wa CCM Kirumba. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, mechi iko live kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Wanaozungumza hapa ni wachezaji wawili ambao wanacheza kwenye eneo la kushambulia. Yupo pia Salim Aiye, top scorer wa kikosi cha Mbuni, lakini top scorer wa kikosi cha COPCO kwa maana ya Abdulkarim Francis Segeja anakosekana katika mchezo wa siku ya leo, na kama ilivyo ada anapokuwepo Rajesh Kotecha basi ujue yeye ndiye nahodha wa kikosi, nyota wa zamani ambao yuko hapo, lakini pia Paul Bukaba Bundala nahodha wa kikosi cha Mbuni naye yuko hapo. Ameshakubaliana, ni utaratibu wa kawaida kabisa. Na hapa kinachofanyika ni picha pamoja. Mwamuzi wa mchezo katika siku ya leo, mwamuzi wakati ni Mangire Hobu kutoka Geita, wakati Ramadhani Ibrahim atakuwa mwamuzi msaidizi namba 1. Hassan Buhanza kutokea Dar es Salaam atakuwa msaidizi namba 2 na fourth official Daniel Warioba, wakati Ali Kiwanga kutokea Dar es Salaam yeye ndiye atakayekuwa GC wa mchezo kwa siku ya leo. Anasalimiana na waamuzi wa timu zote mbili, lakini pia wanapata picha ya kumbukumbu, picha ya kuonyesha kwamba tulikuwepo katika mchezo wa COPCO dhidi ya Mbuni uliopigwa CCM Kirumba. Huu ni wasaa pia wa timu zote mbili kupata picha ya kumbukumbu wakiwa wamemaliza. Walioko kulia mwa runinga yako hao ni Mbuni, wamemaliza kupata picha ya kumbukumbu, lakini hawa sasa ni kikosi cha COPCO wakiwa wanapata picha ya kumbukumbu hapo. Utaalam na ustadi wa kuweka namna ya kupata picha ni wachezaji wakati mwingine ndio wanaamua. Hapa wameamua kuweka nusu mwezi. Wenyeji COPCO, kikosi cha Venus Kazungu hii leo amerejea Rajesh Kotecha akiwa ni nahodha wa kikosi, lakini pia Linywesi Asumbi ameendelea kusalia. Hussein Kasanga pia yupo katika kikosi. Kevin John Kayongo nyota wa zamani wa Mbeya Kwanza na Mbeya City pia yupo, wakati Arishi Suleiman Kombo nyota wa zamani ambao pia amepata nafasi ya kuanza. Zonge Karim Mahmud nyota ambaye anatokea Zanzibar naye pia ameaminiwa kuanza. Katika mabadiliko kidogo, Yona Johnson Haule anacheza kama beki wa kati mara baada ya kukosekana Yusuf Mgeta ambaye anakosekana katika mchezo wa leo akiwa ametoka kupata majeraha katika mchezo uliopita. Amekwenda kumpa kumbato bila shaka la bye bye hilo la kuonyesha kwamba haya, nenda mkapambane. Hawa ni Mbuni wakiwa wanapeana hamasa kabla ya kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kikosi ambacho kiko chini ya Leonard Budeba. Leonard Budeba hii leo amemrejesha Salim Aiye katika kikosi akimpa nafasi ya kuanza. Akimpa nafasi ya kuanza katika mchezo wa siku ya leo, lakini pia Masanza Justo Kamli Ameaminiwa hii leo. Hakuna mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha Mbuni, wakiwa wameendelea kuaminiwa wale wale, pacha ya ulinzi ya Mbokisi Mwaipopo pamoja na Hussein Idi, wakati Yunus akicheza upande wa kulia, upande wa kushoto Karimu Mfaume, na kwenye eneo la kushambulia hii leo ameongezeka Baraka Michael Mwangosi, huyu utamuita Ankali ama Ben, yeye pia hii leo ameaminiwa na bao moja mpaka hivi sasa katika kikosi cha Mbuni. Bench la ufundi la Mbuni likiwa linaongozwa na Leonard Budeba, wanaonekana wakiwa na bashasha kweli kweli, wakati Venance Kazungu akiwa na Faisal Hau na bench la ufundi la Copco wenyewe wakiwa wanaonekana mechi wanaitaka kweli kweli, wako na morali na kila hali ya kuonyesha kwamba wanaitaka mechi. Mechi iko live, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje. Kevin John babatiza mpira ule umekwenda nje, itakuwa ni kona ya kwanza wakiwa wanaipata katika shambulizi lao la kwanza kabisa kikosi cha Copco. Kona yao ya kwanza hii, acha tuone tawanufaisha kwa kiasi gani. Elinywesi nyuma ya mpira yuko yeye, haya amenyonga ndani Elinywesi katika nafasi nzuri, cheza tena Kevin John, lakini mpira umekwenda nje ya Hussein Zuberi. Amenyang'anywa mpira Masanja Kamli Jesto. Kevin John Kayongo piga pasi ile imefika kwake John Elias Kasanzu, cheza na Rajesh Kotecha. Haya, anamhesabu mtu Rajesh, lakini mpira umepelekwa nje, utakuwa wa kurusha. Ana bao moja tu msimu huu Rajesh Kotecha, nyota wa zamani wa Mbao. Amecheza michezo ya awali ile, amekosekana katika michezo tu mitano ya hivi karibuni, lakini katika michezo ya awali alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitumika kwa kiasi kikubwa, na ndiye nahodha pia. Hussein Zuberi Juma ni kama alikuwa na haraka ya kucheza ama kuinyonga cross ile. Miongoni mwa wachezaji vijana ambao wameaminiwa katika kikosi cha Copco ni pamoja naye. Cheza na Rajesh Kotecha, namzunguka mtu lakini amekataa na kupeleka mpira nje. Karimu Mfaume, utakuwa wa kurusha sasa. Arish amempindua mtu, weka pasi upande wa pili ule Hussein Suleiman. Haya, anajaribu kupita Kalaba. Shafi Abdallah amenyang'anywa mpira, ondosha mpira Yunus Hassan Lema, bado upo Paul Bukaba Bundala amebabatiza mtu, amekwenda kuufikia vizuri kabisa mpira wa Hussein Suleiman. Mpira nao yeye Hussein, cheza na Arish. Arish amejaribu kuweka shuti lile, lakini mpira umekwenda nje. Cheza na Kilaba Shafi Abdallah, pasi katika njia. Haya, bado tena ipo, amechukua Rajesh Kotecha nahodha, mpira nao, cheza na Arish. Arish katika njia amemwekea Kilaba, weka cross, Kevin John cheza mpira, imekuwa ni shoot on target, lakini imekuwa ni shuti ama ni jaribio ambalo limekuwa hafifu. Kilaba Shafi Abdallah, Arish, pasi kwenye njia amewekewa Kotecha, amekwenda kufanya recovery nzuri. Haya, Kotecha na mpira sasa. Kotecha yuko na mali, cheza mpira lakini amekwenda kucheza mlinda lango na kufanya recovery nzuri Simon Samuel Kasanga. Moja kati ya kitu ambacho ni faida kwa Rajesh Kotecha ni uwezo wake mzuri wa kukaa na mpira, lakini pia uwezo wake wa kuscan na kuona wapi anaweza kuupeleka mpira ukawa na faida kwa timu, na ndicho ambacho alikifanya. Pasi katika njia ya Irish Kombo amekutana nayo, lakini jaribio lake lile la kuiweka cross haikufanikiwa. Samuel Simon Kasanga akifanikiwa kwenda kucheza mara mbili na kuokoa hatari ile. Hussein Suleiman amehamisha upande kwake Hussein Zuberi Juma. Hussein Suleiman na mali, pasi katika njia sasa, John Elias Kasanzu weka cross ndani, Kevin John cross control yake imekuwa mbovu. Haya, Paul Bukaba ametaka kukimbilia mpira ule, lakini imekuwa issue. Wameanza safari tena kwa mara nyingine. Hija Shukuru piga pasi katika njia, Mhando Robert Washa ameamua kuupeleka tu mpira nje. Faida wanayo Copco. Mechi zilizopita, katika mchezo uliopita bao pekee la Copco lilifungwa na Abdulkarim Francis Segeja katika kichapo cha mabao 2-1.
Faraji Kilaza pamoja na Fred Mwamakula wakiifungia Polisi Tanzania. Weka cross ndani, Salim Aiye amepishana mpira ule. Shafi Kilaba peleka mpira nje, utakuwa wa kurusha sasa. Katika michezo mitatu ambayo imepita, mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza, lakini pia mchezo dhidi ya FGA Talent pamoja na Polisi Tanzania, yote Copco wamepoteza. Huu ni mchezo wa nne, lakini michezo hiyo mitatu wamecheza wakiwa away. Ni bao la kwanza kabisa akiwa amefunga na kuwatanguliza Mbuni, bao la pili kwake, bao zuri kweli kweli akiwa amefunga Baraka Michael Mwangosi, toto dogo huyo mwenye mwili na akili ya mpira, anaonyesha ubora wa aina yake kwa kile ambacho anakifanya. Picha ya kumbukumbu anaipata, picha ambayo inapigwa na Karim, mzee wa digito huyo, amebaki na maumivu. Zonge Karim Mahmud. Ni umekuwa mwendelezo tu kwao Copco kwa kile ambacho amekifanya katika michezo mitatu iliyopita, amepoteza, lakini hii inakuwa ni mechi nyingine. Anakwenda moja kwa moja kwa Leonard Budeba akiwa anaenda kumpa tano, anamwambia vipi? Anamwambia fresh, kijana ambaye amemwamini, ni kocha ambaye amemwamini akiwa hajacheza katika timu yoyote ya ushindani, lakini anamuonyesha na kumlipa kile ambacho amekiamini. Haya, Mwaipopo, Hussein Idi Abdallah, Salim Aiye amepita pia Mbeya City. Haya, Baraka Mwangosi, Mwangosi Baraka cheza na Salim Aiye, mali imefika. Salim Aiye bado mpira nao, nani amemwekea? Alikuwa anajaribu kumwekea mtu katika njia, lakini amechelewa, mpira umeondoshwa ule. Arish Kombo, mpira umeondoshwa ule. Arish Kombo cheza upande wa haya, amemwacha mtu vizuri, bado yuko na mali. Kevin John Kayongo 1-2 katika nafasi nzuri, cheza mpira, amekwenda kutumbukiza mpira katika nafasi. Elinywesia Edward Sumbi, ni yeye huyo akiwa amekwenda kwa kasi ya namna yake. Elinywesia Edward Sumbi alikutana na mpira mzuri kabisa wa John Elias Kasanzu. Nyota Rajesh Kotecha anaonyesha kwamba anahitaji mechi, ameuchukua mpira haraka haraka na kupeleka katika kidunguri pale kwa ajili ya kuanzishwa mpira. Uzani sasa umebalance, wenyeji nao wamejitafuta na kutumbukiza mpira katika nafasi. Ilikuwa ni shambulizi zuri kabisa, pasi ikipigwa na kuanzishwa na Irish Suleiman Kombo, imemkuta katika nafasi nzuri John Elias Kasanzu, weka katika njia, akapigiwa 1-2 na kumkuta kwa uzuri kabisa Elinywesia Edward Sumbi aliyeukwamisha mpira katika nyavu. Samuel Simon Kasanga Kibaki anaoga tope tu. Copco moja Mbuni moja, mechi imebalance, uzani umebalance, kama shilingi imerushwa basi imesimama katikati, sio bichwa si mwenge. Muda nao unazidi kusogea, dakika 30 zimesha katika mpaka hivi sasa tangu kuanza kwa kipindi cha kwanza. Hiyo imempa faida pia kuweka ukingo ama kuwekea ukingo ama uzio mpira. Amekataa Hussein Zuberidi, amepigwa upande wa pili kwake Yunus Hassan Lema, amecontrol vizuri mpira. Yunus Lema weka cross ndani, Salim Aiye ana slide kama Didier Drogba hivi. Ni kawaida yake mara zote anapofunga basi hufanya hivi, ndio staili yake ya kushangilia, anaonyesha ni akili tu. Salim Aiye bao jingine akiwa anafunga kwa mara nyingine tena, imekuwa kawaida yake hii, anafanya kazi ambayo amezoea kuifanya mara zote. Salim Aiye, cross ikichongwa kwa uzuri kabisa na Yunus Hassan Lema, imemkuta akiwa hewani na anasafiri akipiga kichwa akiwa huru kabisa na kumwacha Zonge Karim Mahmud akiwa anaoga katika matope, wakati mpira ukiwa umezama katika nyavu. Bao la pili hilo kwa Mbuni, lakini bao jingine la msimu akifunga Salim Aiye ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga mabao mengi katika kikosi cha Mbuni, ndiye top scorer Anafunga bao jingine na kuongeza bao. Salim Aiye sasa ana mabao 9 kama ambavyo amefunga Ramadhani Kapela, lakini pia Edgar William. Hawa sasa wanakuwa wamefungana wakiwa na mabao 9, naye pia anakuwa miongoni mwa matop scorer katika kikosi cha matop scorer ama katika wale matop scorer juu kabisa pale, naye anakwenda kukaa Salim Aiye, nyota wa zamani wa KMC, lakini pia Mbeya City pamoja na kikosi ambacho alikifanyia kazi nzuri na wengi tukamfahamu akitokea hapo Mwadui Football Club, ambayo kwa sasa ni kama imepotea hivi katika ulimwengu wa kabumbu. Amemzunguka mtu vizuri kabisa Mhando Robert Washa, mpira nao cheza na pacha wake. Imehamishwa pasi upande wa pili ile, imefika kwake Mohamed Januari Alex. Hussein Zuberi Juma ameicheza ndani katika nafasi nzuri, lakini ametoka mlinda lango na umeondoshwa. Yunus Hassan Lema ameiondosha mali. Itakuwa ni mabadiliko sasa. Haya, anaingia haraka haraka Harub Juma. Badiliko mengine muhimu kabisa. Mwamuzi ameonyesha kwamba ni kadi ya njano. Hii ni kadi ya njano ya tatu. Copco hawajapata kadi ya njano hata moja. Hii ni kadi ya njano ya tatu. Paul Bukaba Bundala ameunawa mpira, lakini mwamuzi anaonyesha kuwa ni nje kidogo ya kisanduku. Anaweka kumbukumbu zake sawa sawa. Napanga ukuta vizuri Samuel Simon Kasanga. Eneo hili ukimpata mpigaji mzuri basi ni miongoni mwa maeneo ambayo unaweza kunufaika nayo. Mchezaji ambaye ameingia Harub Juma ni kama anataka kuwa yeye sehemu ya wale ambao watapiga mpira huu, wakati Elinywesia pia tumemzoea katika mipira namna hii, ndiyo ambaye amekuwa akiaminiwa sana. Mhando Robert Washa naye ni kama ameamua kuwaachia wataalam na mafundi zaidi wa kupiga mipira namna hii. Haya, acha tuone ni Harub Juma ama Elinywesia Edward Sumbi, nani atakwenda kucheza mpira huu? 1 2 3. Harub Juma amebabatiza mpira ule. Haya, wanakwenda kwa kasi ya namna yake, umerejeshwa mpira, upo kwake Yona Johnson Haule, amecheza na mlinda lango Karim Zonge Mahmud, kama anapiga hivi amemkamua mtu. Elinywesia Edward Sumbi ameingia kwa nguvu zote, mwamuzi amewapa faida sasa kikosi cha Copco. Kuanza mpira lakini yuko chini anagagaa kwa maumivu, yuko Hija Shukuru Juma wakati anakwenda kuwania mpira ule dhidi ya Elinywesia Edward Sumbi, anaonyesha eneo la paja ndipo ambapo amepata shida, analalamika kweli kweli. Wakati wachezaji wa Copco wanaona kama hii ni janja janja ya kujaribu kutafuna sekunde za mwamuzi, yeye anawaambia nimeumia kweli. Mwamuzi sasa ameita watoa huduma kwa ajili ya kwenda kumtazama. Muda nao kumbuka unasogea. Kadi ya njano pia mwamuzi ameshamuonyesha. Hii ni kadi ya njano ya tatu. Hii ni kadi ya njano ya nne. Zote nne zimekwenda kwa Mbuni. Hija Shukuru akiwa ameonyeshwa. Taratibu sana. Kwa hivyo mwamuzi anaonyesha kwamba huyu hapaswi kutibiwa hapa, aje abebwe. Wanataka abebwe. Mwamuzi anataka abebwe apelekwe nje kwa kuwa muda nao unazidi kusogea katika zile ambazo ziliongezwa tayari zimeshafikiwa. Hapa anasubiriwa tu mwamuzi, maana ziliongezwa 7. Leonard Budeba anasema nashukuru, nashukuru. Sasa hapa kuna mawili, anashukuru kwa mchezaji wake ama wachezaji wake, ama anaishukuru benchi la ufundi
Kiongozi, haya maneno hayatakiwi.
la Copco.
La sivyo tutakutoa hapa.
Acha tuone.
Mwamuzi ni kama anaweka pia na yeye kumbukumbu zake. Huyu ni fourth official wa mchezo wa leo, anaweka na yeye kumbukumbu zake sawa sawa. Daniel Warioba huyo, yeye anatokea hapa hapa Mwanza, miongoni mwa waamuzi wa Kongo. Kadi ya njano hiyo ameonyeshwa mchezaji Hija Shukuru Juma. Bench la ufundi la COPCO ni kama hawaamini kile ambacho kimetokea. Wameanza vibaya na wamejikuta pia ni kama wanataka kumaliza pia mchezo vibaya. Walitanguliwa wakasawazisha, wametanguliwa tena kwa mara nyingine. Mpaka sasa ngoma imesimama. COPCO 1, Mbuni wana mabao mawili. Bado mpira uko juu juu katika nafasi nzuri sana. Mkimbilia mlinda lango yule amekwenda kucheza mpira, ni penalty. Rashidi Ramadhani Kishiwa, nyota wa zamani wa Geita, aliukimbilia mpira ambao alikwenda kuwania wachezaji wawili Samuel Simon Kasanga pamoja na Rashidi Ramadhani Kishiwa, lakini namna yake ya kwenda kuchukua mpira haikuwa namna bora sana. Mwamuzi amemwadhibu kwa kuwa tayari alikwenda kumchezea madhambi Rashidi Ramadhani Kishiwa. Nani penalty, amebaki na mpira ule, ni kama hajaridhika. Leonard Budeba amefyum, amekasirika kweli kweli, ni kama aliamini alama zote tatu anaondoka nazo. Mambo kwa namna ambavyo alikuwa ni kama alikuwa anaamini alama zote tatu wanazikusanya. Hapa ni kama sasa alama tatu zimekaa zikiwa zinaning'inia namna hii. Rashid Ramadhani Kishiwa, nyota wa zamani wa Geita huyo, mshambuliaji kiongozi ambaye ameingia kipindi cha pili, ndiye amezishikilia alama tatu za Leonard Budeba, macho yakiwa yamemtoka Leonard Budeba akiwa anatazama katika kisanduku pale kwa ajili ya kuona nini ambacho kitakwenda kutokea. Amemind kweli kweli, ukiwa unamtazama tu hata macho yake utajua tu hapa kweli shughuli ipo. Anatoa maelekezo Leonard Budeba, ukiwa unamuona basi utakuwa unaona kwa uzuri kile ambacho kinatokea. Wakati huo mwamuzi anakwenda kukagua na kujiridhisha katika kisanduku kile wameingia wangapi, katika kuhakikisha kwamba pigo lile linakwenda. Haya, Kishiwa cheza, mlinda lango amekwenda kuokoa alama tatu. Hii ndio save ya kuokoa alama tatu. Haya, wanaondoka Mbuni, wanakwenda kwa kasi ya namna yake. Tension imekuwa kubwa, kadi ya njano hiyo. Hii sasa imekuwa kadi ya njano ambayo imeelekezwa upande wa kikosi cha COPCO. Hii ni kadi ya njano ya kwanza kwa COPCO. Jumla kadi za njano 5 zimetoka. Yuko chini Hussein Idi Abdallah. Ukiziona save za namna ile, zile ndio save za kuokoa alama tatu. Alikaa katika kisanduku vyema kabisa Rashidi Ramadhani Kishiwa, akamtazama mlinda lango Samuel Simon Kasanga. Hesabu za Samuel Simon Kasanga ndio zilikwenda vyema zaidi, akienda na kujikuta akiucheza mpira. Dakika zinaendelea kusogea, wakati huo pia mabadiliko yamefanyika, mabadiliko ya kumwongeza mchezaji mwingine. Ameongezwa mchezoni Winston Mjuni. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa CCM Kirumba. Dakika 90 ambazo zimewaacha wenyeji hoi wakiduazwa kwa kufungwa mabao 2-1. Na huu ndio wasaa kwenda kusikia makocha wa timu zote mbili wanazungumza nini mara baada ya dakika 90 kutamatika. Wameondoka wao wakiwa na alama tatu wakati wameshinda pia mabao mawili hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Huu ni wasaa wa kusikia makocha wa timu zote mbili wanatuambia nini kwa kile ambacho kimetokea, kwa maana ya tathmini ya dakika 90 kwa kile ambacho kimetokea. Coach, imekuwa mechi ya namna gani? Umepoteza tena mechi ya tatu ya nne mfululizo coach unapoteza. Nini kimekuwa shida kwako coach?
Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Kwa sababu wachezaji wangu umiliki wa mpira wanao, wanapossess, tunafika kwenye goli tunakosa. Sasa inabidi nirudi kwenye uwanja wa mazoezi niangalie nini tatizo sasa. Kwa sababu tunafika possess, tumeishinda timu kila kitu. Na kingine kikubwa ni Bado tatizo la magolikipa wangu linaendelea kwa sababu tunafungwa magoli marahisi sana ambayo kama kuna kipa bora lazima defense ipitwe na lazima kipa usaidie timu, lakini sio kila mpira ukipita ni goli. Tatizo lingine liko kwa goalkeeping yangu.
Coach, tuliona pia mabadiliko umefanya kipindi cha pili. Hussein Zuberi tunaona siku hizi kidogo unakuwa unamuingiza kwenda kucheza kwenye sehemu ya kiungo. Alikupa kile ambacho ulikuwa unakitaka?
Nafikiri umeona Hussein aliyokuwepo, ilifika muda aliishiwa nguvu, wapinzani wakawa wanakuja, lakini nilimtoa pembeni Hussein, nimemleta katikati, nafikiri uliona kapamiliki katikati, tumewashambulia wapinzani lakini hatukuwa na bahati.
Ilikuwa chance nzuri ya kusawazisha matokeo. Rashid Kishiwa amekosa penalty ile. Coach, kwa namna gani umeiona ile penalty na pengine unafikiri imekudisappoint kiasi gani kumuona mchezaji mkubwa kama yeye anakosa penalty kwa namna hiyo?
Kweli imenidisappoint kwa sababu nilikuwa at least ninaambulia pointi moja, lakini tumemwamini kama mchezaji mkubwa kaenda, kimetokea kilichotokea. Yeah.
Pengine kwa matokeo na namna ambavyo hali ilivyo, unafikiri katika dirisha dogo sasa kuna haja ya kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi chako?
Dirisha dogo linafika, hiyo maboresho ni muhimu kwa sababu tuko kwenye position mbaya. Ukiwa kama mwalimu na benchi la ufundi na uongozi, lazima tutulie, tuangalie tumejikwaa wapi, tufanye marekebisho, tusonge mbele tuone.
Pole na matokeo.
Asante sana.
Haya, huyu ni kocha wa kikosi cha COPCO, kocha msaidizi. Tumezungumza naye hapa Faisal Hao akiwa anazungumza nasi, lakini umemsikia mwenyewe akiwa anasema haelewi kile ambacho kinatokea uwanjani, jambo ambalo linawafanya kukosa matokeo mechi ya 4 mfululizo akiwa wanapoteza. Lakini Leonard Budeba niko naye hapa akiwa na bashasha, amefurahi kweli kweli. Away, matokeo mazuri sana ukiwa kanda ya Ziwa huku, ikiwa ni safari ya kusaka alama 6 za kanda ya Ziwa. Umefurahi kwa kiasi gani mwalimu kupata matokeo kwa siku ya leo kabla hujakwenda kutazama kiufundi?
Kwa kweli nimefurahi, ni matokeo ambayo nilikuwa nayahitaji. Nilikaa chini nikaongea na wachezaji, ikaingia akilini mwao kwamba pointi 3 za mchezo wa leo zina umuhimu gani kwetu. Ndio maana pamoja na uwanja kuwa ni una tope kimbinu, uliona wachezaji walivyokuwa wamejitoa. Niliwaambia tunacheza kwenye masika, lakini hali ya uwanja mnaona jinsi ilivyo. Na tusitafute sababu yoyote, tusitafute sababu ya mwamuzi wala kitu chochote, tuhakikishe leo tunaondoka na alama 3.
Coach, kiufundi ulipunguza idadi kidogo ya viungo na ukaongeza washambuliaji wawili. Imekulipa kwa kiasi gani? Na leo tumeona Baraka amefunga bao lake la pili bila shaka.
Baraka ni goli lao la pili. Unajua tulikuwa tunakuja kucheza na timu ambayo ni nzuri sana. Timu ya COPCO ni nzuri, naijua tangia tukiwa huko madaraja ya chini, na huwa wanacheza mchezo ambao ni mzuri kwa kweli. Kutoka moyoni COPCO huwa wananivutia, biashara pia huwa wananivutia, huwa wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba, kwa hiyo nilijaza viungo, lakini pia niliamua kusimamisha striker wawili tu, kwa maana kwamba tulikuwa tunakuja kucheza na timu nzuri kimbinu, ukiacha na masuala mengine ambayo sio ya kiwana michezo, lakini ni timu nzuri COPCO, tulikuwa tunakuja kucheza nayo timu nzuri sana.
Alama 27 kwako nafikiri imekutosha kwa kusema kwamba kwenye hili duru la kwanza walau mmeachieve kile ambacho mlikuwa mmekipanga kwenye duru hili la kwanza.
Tulikuwa tumeongea na wachezaji, tutakapokuwa tunaisubiria mechi ya tarehe 30 tuwe na pointi 27. Malengo yalipotea kwenye mechi ya Ken Gold, lakini tukasema kwamba bado tunayo nafasi kwenye mchezo wa Mbeya City pamoja na huu mchezo wa COPCO. Kwa hiyo nadhani zimerejesha furaha na kujiamini zaidi, lakini hatuko nje sana ya malengo. Kwa hiyo tunaenda kwenda sasa kuweka mikakati mingine, tunaenda kwenye break kidogo, tunaenda kucheza mechi ya FA ili turudi tena tukiwa na nguvu mpya zaidi kwenye mzunguko wa pili, lakini na mechi moja ambayo ni ya mzunguko wa kwanza.
Sawa, kocha, mimi nikutakia kila laheri na pengine unafuata Pamba sasa hawa.
Yeah, tunawafuata Pamba ambayo pia ni timu ya nyumbani ambazo ni timu nzuri kwa kweli, lakini nilikuwa nahitaji sana hiyo mechi, na kwa sababu ukiangalia kwamba sisi kwenye mechi zetu zote za top 4 tumepoteza. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kushinda mchezo wa Pamba ambao tutaucheza tarehe 27. Tunajua kwamba tunaenda kucheza na timu nzuri sana, timu ya Pamba, lakini haya mapumziko pia yatatoa nafasi ya kuweza kujiandaa vizuri zaidi na mchezo wa tarehe 30. Lakini mbali na mimi pia hata wachezaji hiyo mechi wanahitaji, ninajaribu kuongea nao, wanakuwa wanatia matumaini, wanasema kwamba malengo yetu pia ya wachezaji wanahitaji, viongozi wanahitaji, na malengo yetu ya kupanda bado yako pale pale.
Sawa, mimi nikutakia kila la heri.
Asante, nashukuru sana.
Haya, huyo ni Leonard Budeba akiwa amezungumza nasi mara baada ya dakika 90. Umesikia furaha yake na kile ambacho alikuwa anakihitaji kuelekea katika mchezo wa tarehe 30, walau wawe na alama 27. Kwa sasa ni Rajesh Kotecha kuzungumza naye nahodha wa kikosi cha COPCO, hasa kujua kwa upande wao wachezaji matokeo haya mnayachukua na pengine yanawauma kwa kiasi gani kwa kile ambacho wamekuwa mkikipata. Mwanzo ilikuwa timu inaonekana kama ina Kosa consistency, lakini sasa ni matokeo ya kupoteza back to back Kotecha.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa matokeo haya, pia tunawapongeza Mbuni, wamecheza vizuri, kwa maana anayeshinda lazima umpongeze. Pia matokeo sio mazuri kwetu, kwa maana hii ni mechi ya 6 mfululizo tunafungwa. Kwa hiyo obvious hata sisi wenyewe sio matokeo mazuri kwetu, pamoja na washabiki wetu inakuwa matokeo sio mazuri. Yeah.
Nyinyi kama wachezaji, ukiwa wewe ni mchezaji kiongozi, mko pia wakongwe pale ndani, pengine unafikiri mnatakiwa kutuma ujumbe gani ambao mashabiki sasa wanaoamini waanze kuwa na imani na nyinyi tena?
Ujue Mwanza kuna timu mbili, eh? Sasa mimi nafikiri wasiangalie timu moja, waangalie hata timu yetu, kwa maana wote tuko Mwanza. Sasa nafikiri kwa kifupi ndio hivyo.
Kama unadhani mashabiki wanaangalia sana upande mmoja ama nguvu inaelekezwa sana upande mmoja?
Yes, nguvu inakuwa inawekezwa sana upande mmoja, kwa maana hata tukitoka nje sisi, ujue championship tofauti na Premier, udhamini upo lakini unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo kuna muda hata viongozi wanazidiwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa naomba tushirikiane kama mkoa, isiwasibase kwenye timu moja. Pia hata nafikiri matokeo yanaumiza sana ya mechi 6, hata nashindwa kuongea. Yeah.
Sawa, pole sana na matokeo.
Asante.
Haya, huyu ni Rajesh Kotecha, lakini hapa niko na kijana ambaye kwa siku ya leo pia amefunga bao lake la pili, Baraka Mwangosi. Hapa pia tutakwenda kuzungumza naye bao la pili, Baraka Mwangosi, na mabao yote away, eh?
Hopefully nimefurahi. Ni goli langu la pili.
Umejisikiaje na haya ni matokeo ambayo yanawapa faraja kiasi gani nyinyi kama timu?
Nimejisikia vizuri kwa sababu nimehusika kwenye ushindi muhimu wa leo. Ni ushindi ambao umetupa alama 3, tunatimiza alama 27, ni nzuri sana kwetu. Tutajitahidi kufikia malengo.
Unafikiri sasa kwa hiki ambacho mmekuwa mkiendelea kukifanya kinatuma ujumbe kwamba pengine msimu huu mnaitamani ligi kuu sasa?
Ni wazi, tunataka kupanda. Ni wazi, tunataka tupandishe timu na tutafanya hivyo inshallah.
Bwana, unacheza na Salim Maiye pale kwenye eneo la kushambulia na wewe pia ni mshambuliaji. Unafikiri nakupa challenge kiasi gani kiasi kwamba hata ukiingia na wewe unasema sana mimi inabidi nikafunge?
Mimi challenge ya Salimu yeye naipokea kwa sababu yeye amekuwa ni mtu muhimu sana kwangu. Nasema ni muhimu kwa sababu huwa ananifundisha sana hasa mazingira ya mpira na niandaa akili yangu kwa mchezaji. Maana yake kuna kitu kakiona kwangu afu anafurahia ninavyofanya vizuri. Mfano leo nilivyofunga ni mtu aliyefurahia sana goli langu.
Nafasi ya mwalimu Leonard Budeba kwenye mafanikio ambayo umeyapata mpaka hivi sasa pengine ni yapi watu wafahamu?
Siku zote uvumilivu ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Mwalimu Budeba ni mtu aliyenivumilia. Kanivumilia, matunda yake ndo haya.
Haya wala mimi nikutakie kila la heri. Bibi mkubwa atakuwa amefurahi sana.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.